Wa serikali za mitaa. Na hapa amesema pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha mitaa yote inarudi. Mitaa yote itarudi kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Tusitokee kwa namna yoyote ile sisi kama watendaji kuleta mvurugano kule chini unaowafanya watu wasituamini, unaowafanya watu wasitusikilize sisi kama chama. Lazima watendaji tuonyeshe namna ambayo wao kule chini wanaweza kukisikiliza chama, wakijua kwamba chama kikisema kinamaanisha hiki, chama kikiahidi kinamaanisha hiki. Mtendaji usiwe sehemu ya kuonesha kwamba chama hiki hakiwezi kusikilizwa, hakiwezi kutimiza ahadi. Hapana. Kwa sababu hii mitaa tunayosema tutarudisha katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 11 hatutaweza. Lakini tukienda kwa umoja huu naamini tutaweza. Kwa sababu mwenzetu mmoja kwenye kikundi akiwa anarudi nyuma, sote tutarudi nyuma ili tuende naye pamoja. Ndio maana ya umoja. Na nyinyi hapa kundi letu linaitwa Umoja Group. Ndio maana ya umoja. Sio anabaki mtu nyuma tunamwacha huko huko, sisi tunasonga. Kama nyumbu kule Serengeti wakishaanza mwendo hawaangalii nani kashikwa na mamba, nani kafanyaje. Kila mtu anaenda tu, hawaangalii nani kavunjika. Yaani wao wanaendelea. Tena ukidondoka ndo kabisa wanapita hapo hapo juu, wala wasubiri unyanyuke. Lakini sisi kikundi chetu tumekiita Umoja. Tunapoona mwenzetu anaanguka, basi tunataka tumshike mkono, tumnyanyue. Tunapoona mwenzetu anakuwa mbeba mikoba, kile ambacho tumekataa kwenye kikundi chetu, tusimwambie tu bwana yule aendelee tu. Tumrudi ndugu yetu, tumshauri ndugu yetu, ili twende sote pamoja kwa umoja huu tuliosema. Niwaombe ndugu zangu kwenye kata zetu tuendelee kuzungumza na watu wakiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yale yanayoahidiwa tunatamani yote yatendeke. Na hata kama kwenye ilani pengine hatukufanikiwa sana hapa Mbeya Jiji kutimiza yaliyoko kwenye ilani, lakini lengo letu kama chama ni kutimiza yote yaliyoko kwenye ilani. Na hata sisi tunapozungumza na wale watu ni lazima tuwape matumaini. Wenzetu wanatafuta kila namna ya kukatisha watu tamaa, kuonyesha kwamba nchi hii haina amani, nchi hii kuna hili, nchi hii kuna jambo fulani. Sisi tusijikute katika mazingira hayo ya kuonesha kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kwenye chama chetu. Yasiyo sawa kwenye chama chetu tunamaliza sisi wenyewe kwenye vikao vyetu. Huko nje hayawahusu. Na kama nilivyosema, huko nje wao wasitupangie, sisi ndo wenye CCM. Si ndio? Tunapanga wenyewe mambo yetu. Sasa hao wanatupangiaje nje alafu na sisi tunapangika yale ile ile. Si ndio jamani? Niwaombe sana kwenye uchaguzi twende na umoja wetu, na kwa hakika umoja ni nguvu, tutashinda kwa kishindo.